Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya 14, fad'u Allah mukhlisina lahu ad-din, basi muabuduni Allah hali ya kumtakasia yeye dini. Fad'u Allah, basi muabuduni Allah, ni muombeni kwa maana muabuduni, muabuduni Allah mukhlisina lahu ad-din, hali ya kumtakasia yeye dini. Walau kariha al-kafirun, wajapo chukia makafiri. Muombeni Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kumtakasia dini. Fad'u Allah, fad'u Allah. As-Suyuti katika tafsiri akasema fa'buduhu, kwa sababu ni moja katika maana mbili za dua. Kuna dua wa ibada, dua mas'ala. Kwa muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala mukhlisin, hali hala kaunikum mukhlisin. Fad'u Allah, muabuduni Allah mukhlisina lahu ad-din, hali ya kumtakasia yeye dini. Yani muradi wa dini hapa ni amali, zile amali zenu zifanyeni kwa ikhlas. Ndio maana anasema kama tadinu tudanu, ay kama ta'malu tujza au tujaza, kama unavyotenda utalipwa. Mukhlisina lahu ad-din, hali ya kumtakasia yeye dini. Walau kariha al-kafirun, wajapo wakichukia makafiri. Rafi'u darajat, Allah ni mtukufu wa daraja. Dhul arsh, mwenye arsh. Yulqi ruha min amri, huteremsha wahi kutokana na amri yake. Yulqi ruha, huteremsha wahi min amrihi, kutokana na amri yake. Ala man, juu ya ambaye yashau, anamtaka, min ibadihi, katika waja wake. Liyundhira yawma at-talaq, ili awahofishe watu na siku ya kukutana. Liyundhira, ili awahofishe watu, mafuli yameondoshwa, ili liyundhira, ili awaonye watu. Liyundhira ay yundhira an-nas, liyundhira, ili awaonye watu. Yawma at-talaq, mafulun bihi, hii ni mafulun fihi sasa, siku ya kukutana, kwamba jamaa, kuna siku ya mkutano, watu watakutanishwa na Mola wao. Kwa hiyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mtukufu wa daraja, rafi'u darajat, mtukufu wa daraja. Dhul arsh, mwenye arsh. Yulqi ruha min amri, huteremsha wahi kutokana na amri yake. Ala man yasha'u min ibadihi, juu ya anayemtaka katika waja wake. Liyundhira yawma at-talaq, ili awahofishe watu na siku ya kukutana. Liyundhira yawma at-talaq, ili awahofishe watu na siku ya kukutana. Kwa hiyo miongoni mwa sifa kuu alizokuwa nazo Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ni rafi'u ad-darajat, adhimu sifat, min ar-rif'ati wa hiya al-ulu. Wa rafi'u ad-darajat, mtukufu wa sifa Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana aliye juu kwa sifa, tena dhul arsh, mwenye arsh. Kwa yeye iko juu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa, sifa zake ni za juu kabisa subhanahu wa ta'ala. Tena dhul arsh, yeye ndiye mwenye arsh, yeye ndiye aliyeumba na yeye yuko juu ya arsh, aliye juu kwa daraja. Dhul arsh, mwenye arsh, husika nayo arsh ni yake yeye. Yulqi ruha, upeleka wahi ala man yasha'u min ibadihi. Allah subhanahu wa ta'ala anauita wahi kuwa ni ruh. Wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hivyo basi tunakuletea wewe wahi kutokanao na amri yetu, ruhan, kwa sababu katika wahi kunapatikana hayatul qulub, uhai wa nyoyo, uhai wa nyoyo. Min amrihi ala man yasha'u min ibadihi, juu ya anayemtaka katika waja wake. Kwa hiyo wahi unapelekwa kwa anaomtaka Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye ambaye Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Allah ndiye anayejua zaidi wapi auweke au jalie ujumbe wake, ampe nani ujumbe wake. Anawapa ujumbe huo liyundhira yawma talaq, ili apate kuonya siku ya kukutana. Hii ndio hikma pia ya watu kupewa, ya hao mitume kupewa wahi. Aya hii inaonyesha uluu Allah azza wa jalla paliposema rafi'u darajat, yani aliye juu kwa daraja, uluu dhati na uluu sifat. Kwa tafsiri rafi'u darajat, aliye juu kwa daraja, rafi'u darajat, aliye juu kwa daraja, dhul arshi, mwenye arshi. Kwa aya hii inathibitisha uluu Allah azza wa jalla. Pili inaonyesha fadhila za arsh pale aliposema dhul arsh, na jana tulieleza kidogo masala ya arsh Tuliposoma ile aya ya malaika ambao wanaibeba arshi. Kadhalika aya hii inaonyesha kwamba cheo cha utume hakipatikani kwa kukihangaikia, kwamba utoe juhudi mpaka upate utume, sio muktasab, ni cheo kinachotokana na fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, humpa anayemtaka katika waja wake. Lakini katika hili pia kuna ishara ya kuonyesha kwamba maulama wana hadhi na nafasi kubwa katika fadhila, kwa sababu na wao pia wanatumia hii ruh, huwa wahi, katika kuwaonya watu na yauma talaq, baada ya kuondoka mitume. Sasa kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo baada yake hakuna mtume mwingine. Liyundhira yauma talaq yauma hum barizun, ni badali badali min yaum al-ula, yaum at-talaq, hii ni badali. Yauma hum barizun, siku ambayo wao ni wenye kutoka makaburini. Yauma hum barizun, siku ambayo wao ni wenye kutoka makaburini. La yakhfa ala Allahi minhum shay'un, hakitajificha juu ya Allah kwa wao kitu chochote. La yakhfa ala Allahi minhum shay'un, hakitajificha juu ya Allah minhum kwao shay'un, kitu chochote. Hakuna kitu ambacho kitajificha wala hakuna atakayejificha. Tafanya namna namna akwepe, wakati hisabu zikifanyika yeye amekwepa, hakuhesabiwa. Watafutwa watu wapelekwe motoni, watu wa motoni wako wapi wale? Mbona hapa palikuwa na watu 10,000, mbona wamepungua watu watatu? La, hakuna atakayejificha. La yatakhfa minkum khafiya au la yakhfa pia vile vile. La yakhfa ala Allah minhum shay'un, hakitajificha juu ya Allah kwao kitu chochote. Limanil mulku al-yawm, wataambiwa, wataulizwa ni wanani ufalme hii leo. Limanil mulku al-yawm, wataulizwa ni wanani ufalme hii leo. Lillahi alwahid alqahhar, watajibiwa ni wa Allah aliye mmoja tu mwenye kuwatenza nguvu waja. Alqahhar, mwenye kuwatenza nguvu waja. Lillahi, watajibiwa ni wa Allah alwahid, aliye mmoja tu, alqahhari, mwenye kuwatenza nguvu waja. Ufalme ni wake yeye subhanahu wa ta'ala siku hiyo peke yake, hakuna atakayejificha, na mfalme ni yeye subhanahu. Kwa hiyo liman almulku alyawm ni maqulu qawlin mahdhuf taqdiruhu yuqalu liman almulku alyawm walqailu huwa Allah, sababu msemaji hapa atakuwa ni Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala ataizikamata mbingu, as-samawat, mbingu atazikamata biyaminihi, kwa mkono wake wa kuume, wa biyadihi al-ukhra al-ard, na ataikamata ardhi kwa mkono wake mwingine, wayahuzzuhun, na atazitikisa, wayaqulu, na anasema ana al-malik, mimi ndiye mfalme, aina muluku dunya, wako wapi wafalme wa duniani? Wayaqulu aidha liman al-mulku al-yawm, kisha atajijibu yeye mwenyewe atasema lillahi al-wahid al-qahhar, ni wa Allah aliye mmoja tu mwenye kuwatenza nguvu waja. Al-qahhar ni sigha, ni sifa mubalagha, sigha ya mubalagha min al-qahr, wa huwa al-ghalaba wa huwa qahhar li kulli shay. Kwa watu watadhihirishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna atakayejificha. La yudhilluhum shajarun wala madarun wala bina'un wala jabalun wala ghayru dhalik, kwa sababu ya kauli yake yaumahum barizun. Watu wote watadhihiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na hakuna atakayejificha. Al-yawma, wataambiwa hivi leo. Al-yawma, wataambiwa hii leo. Aya 17 ya. Hii leo tujza kullu nafsin bima kasabat, italipwa kila nafsi kwa kile ambalo imeichuma, kwa kile ambacho italipwa kila nafsi kwa kile ambacho imekichuma. Al-yawma, hivi leo, tujza kullu nafsin, italipwa kila nafsi bima kasabat, kwa kile ambacho imekichuma, nafsi imechuma. La dhulma al-yawm, hapana dhulma leo, hakuna atakayedhulumiwa. La dhulma al-yawm, hapana dhulma leo. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Allah ni mwepesi mno wa hisabu, hakika Allah ni mwepesi mno wa kuhisabu. Al-yawma, hii leo, ni dharfu mutaalliqun bitujza. Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, tujza kwa maana tukafa, italipwa nafsi. Kullu nafsin bima kasabat, ikiwa ni khairi au shari. La dhulma al-yawm, hapana dhulma leo. La nafia, nafiyatu liljins na dhulmun ismuha.
La dhulma al-yawm, hakuna dhulma hili, hakuna atakayedhulumiwa yoyote. Kwa hiyo hapa kuna kuthibitisha malipo. Ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila, watalipwa watu wa peponi, watalipwa watu wa motoni, hakuna atakayedhulumiwa. Na yeyote atakayekuta kheri basi na amhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na atakayekuta kinyume cha hivyo basi asilaumu isipokuwa nafsi yake, kwa sababu nafsi yako ndiyo iliyotenda hapa duniani, utastahiki kile ulichokitenda. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Aya 18 anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa andhirhum, basi waonye wao, wa andhirhum yawm al-azifa, waonye wao na siku ya kukurubia, yani siku ya kiyama, siku ilikuwa kukurubia. Wa andhirhum yawm al-azifa, waonye wao na siku ya kukurubia. Idhil qulubu lada al-hanajiri kadhimin, wakati zitakapokuwa nyoyo kwenye mitulinga ya kifua hali ya kuwa ni zenye kujaa huzuni. Idhil qulubu, wakati zitakapokuwa nyoyo, lada al-hanajir, katika mitulinga ya kifua, kadhimin, hali ya kuwa ni zenye kujaa huzuni, zimejawa na huzuni. Waonye wao na siku ya kukurubia, wakati zitakapokuwa nyoyo zimefika kwenye roho zimefika katika mitulinga ya kifua, roho zinapokatika. Kadhimin, hali ya kuwa ni zenye kujawa na huzuni. Ma lidhalimina min hamim, hawana madhalim mpenzi yoyote, hawatakuwa na rafiki mpenzi, wala shafi'in yuta', wala muombezi atakayetiiwa. Ma lidhalimin, hawana madhalim, min hamimin, rafiki yoyote mpenzi, hawatakuwa na rafiki. Kila mmoja atamuogopa dhalim, hataki urafiki na yeye. Kwa dhalim hatakuwa na rafiki, wala shafi'in, wala hatakuwa na muombezi yuta', atakayetiiwa, kwamba huyu akiombea atasikizwa. Hawatakuwa na muombeaji wa aina hiyo. Kwa hiyo anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, waonye wao, waonye hao watu na siku ya kukurubia kiyama. Kwa ni mbabi idafati almawsuf ila sifatihi, takdiri yake inakuwa waandhirhum yawm alqarib, waonye wao na siku iliyo karibu. Na pia unaweza kusema kwamba ni sifatun limawsufi mahdhuf, ni sifa hiyo ya mausufi aliyoondoshwa, yani takdiri yake waandhirhum yawm alqiyamati alazifa, waonye wao na siku ya kiyama iliyokuwa imekurubia, kwa sababu azifatil azifa, imekurubia kiyama, laisa laha min duni llahi kashif. Na ndio maana kule An-Nabighatu Dhubyani alikuwa anasema azifat tarahul, kumekurubia kusafiri. Ghaira anna rikabana, isipokuwa ni kwamba wale wanyama wetu, lamma tazal birihalina, hawajaacha kuwa wako katika kambi zetu, wakaanqadi, basi ni kana kwamba washaondoka. Al-Imam Ibn Hisham katika Sharh Qatr an-Nada ametaja pia hii azifat kama ushahidi, yani azifat tarahul ghaira anna rikabana lamma tazal birihalina wakaanqadi. Kwa hiyo azifa kwa maana ya qarub, azifatil azifa kwa maana qarubatil qiyama. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa ni kutafsiri waonye wao na siku ya kiyama iliyo karibu. Itakuwa azifa ni sifa ya mausufu ambaye ni mahdhuf, takdiri yake waandhirhum yawm alqiyamati alazifa ay alqariba, waonye wao na siku ya kiyama iliyo karibu. Idhil qulubu, wakati zitakapokuwa nyoyo, lada alhanajir, katika mitulinga ya kifua, kadhimin, hali ya kuwa ni zenye kujawa na huzni. Idhil qulub, sababu ni dharfu lima madha min az-zaman, au inakuja vile vile kwa maana ya ta'lil ala hasabi ma jaat maaniha fi al-lughati al-arabiyya. Wa idhil qulub, kwa sababu unaweza kusema hivyo kwa sababu inakuja na maana ya ta'lil vile vile, kwa sababu nyoyo zitakuwa nyoyo lada alqulub, idhil qulub lada alhanajir, sababu zitakuwa nyoyo katika mitulinga ya kifua, kadhimin, zenye kujawa na huzuni. Tuna huzuni kubwa kabisa, una nini wewe? Lakini kwa sababu siku ya kiyama kila mtu akikaa anafikiria itakuwaje leo, kwa sababu ni yauma yajalu wildana shiba, siku ambayo itawafanya watoto wadogo au vijana wawe wazee, watazeeka watu kwa huzuni. Huzuni inazeesha, tunaweza kujawa na huzuni kila wakati, amekaa anafikiria itakuwaje mimi, itakwendaje, pengine kapatwa na masaibu makubwa, au kuna jambo la kumhofisha liko mbele yake. Ashaambiwa bwana, ikifika tarehe fulani wewe utahukumiwa wewe. Sasa nitahukumiwa jela milele, nitanyongwa, itakuwaje? Kwa mawazo yanamtia huzuni, inajaa mpaka Bali Nabiullah Yaqub alipatwa na huzuni mpaka akapofuka macho, kwa kipofu. Amelia, amejawa na huzuni mpaka akapofuka. Kwa hiyo watu siku ya kiyama watakuwa katika hali ya huzuni kubwa kabisa, lakini makafiri hawatakuwa na rafiki hata wa kumliwaza, kumwambia pole au kumwambia kadha, wala hawatakuwa na muombezi wa kuwaombea. Watu wataombeana siku ya kiyama, kuna watu watapewa ruhusa na idhini ya kuwaombea wenzao, lakini makafiri hawatakuwa na muombezi atakayetiwa. Ndio tumalizia mbili zilizobaki haraka haraka. Ya'lamu kha'inatal a'yun, Allah subhanahu wa ta'ala anajua kuhini kwa jicho. Ya'lamu kha'inatal a'yun, anajua Allah kuhini kwa jicho. Wama tukhfi sudur, na lile ambalo limefichwa na moyo. Wama tukhfi sudur, na lile ambalo limefichwa na moyo. Allah subhanahu wa ta'ala anajua khiana ya jicho. Jicho linapofanya khiana Allah anajua. Na hii pia ni katika mlango wa idafatu sifati ila mawsufiha, takdiri yake inakuwa ya'lamu al-a'yun al-kha'ina, Allah anayajua macho yenye kufanya khiana, yani jicho linapoiba likatazama pap kwenye jambo la haramu, alafu ulifanya kama vile hujatazama, Allah anajua kwamba umetazama. Simwambie usitazame. Sasa jicho likiiba pap likatazama, alafu likajifanya kama vile mbele za watu, ukajifanya kama vile hukutazama, Allah anajua ile khiana ya jicho. Ya'lamu kha'inata al-a'yun, anajua kuhini kwa jicho, ndio inaitwa kha'inatul a'yun, kwa sababu mwanadamu kad yanzur ila shay'in muharram, anaweza kutazama kitu cha haramu, wajalisuhu ila jambihi la yash'uru bidhalik, na yule aliyekaa pembezoni mwake asijue hilo, li'annahu yusariquhu an-nazar, kwa sababu anamuibia, anaibiza kwenye kutazama. Kaannahu yatahayyanu al-furas fi ghaflati sahibi, kama vile anatafuta fursa katika kughafilika kwa mwenzake, hatta yanzura ila ma harrama Allah azza wa jalla. Hadhi wahida, hii ni maana moja katika maana za ya'lamu kha'inata al-a'yun. Na vile vile mtu anaweza kutazama, sehemu ya pili, anaweza kutazama kwa dhahir kabisa bila musaraka, kwa dhahir, lakini alikaa pembezoni mwake asijue kwamba anachokitazama huyu ni cha haramu, kwa sababu akioni haibii wazi tu anatazama, lakini huyu kwa kuwa haoni kule anapotazama mwenzake, kwa hiyo yeye atazama tu, unaona atazama, lakini hajui kama anachokitazama ni cha haramu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anajua hilo. Pia anajua wama tukhfi sudur, na kile ambacho kinafichwa na nyoyo. Moyo wako una kitu gani katika nafsi? Unaweza kumuonyesha mwenzako bashasha, kam min mudhhirin, nasemaje ile mshairi? Kam min mudhmirin yurika bashashatan wa fi zindi narun wa fi lamsi barid. Kam min mudhmirin, ni watu wangapi waliokufichia uovu, yurika bashashatan, lakini anakuonyesha furaha, anakuchekea, fake smile anakuja, unaona akuchekea namna hiyo, lakini akainua meno tu. Au anasema kam min makhda'in samijin fi mandharin hasan. Amemaliza hivi. Kwa hiyo watu huficha vitu vibaya katika nyoyo zao, wakawafichia wenzao vitu vibaya na nia mbaya katika nafsi. Mtu namna hiyo hawezi kufaulu katika maisha yake abadan, kwa sababu wala yahiqu al-makru sayyi'u illa bi ahli, zile njama mbovu hazimdhuru ila yule aliyezipanga. Wewe ukipanga njama mbovu utatumbukia mwenyewe. Ukimfanyia khiana, maadamu mwenzako anakusafia nia, wewe ukamfanyia nia mbaya, ukamdhani, ukamjengea, ukamwekea njama mbaya, ule mtego na mtego utakuja kuingia mwenyewe. Ndio Qur'ani inapotuambia wala yahiqu al-makru sayyi'u illa bi ahli. Wallahu yaqdi bil haqq. Aya 20. Kwa kila siku tume jana tupata aya 10 na leo aya 10 inshallah. Wallahu yaqdi bil haqq, Allah anahukumu kwa haki. Walladhina yad'una min duni, na wale ambao wanamwabudu asiyekuwa Allah. Walladhina yad'una min duni, na wale ambao wanamwabudu asiyekuwa yeye Allah. La yaqduna bi shay'in, hawahukumu kitu chochote. La yaqduna bi shay'in, hawahukumu kitu chochote. Inna Allaha huwa as-sami'ul basir, hakika Allah ni mwenye kusikia mwenye kuona. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala yaqdi bil haqq, anahukumu kwa haki, iwe ni qadhaa ya kaunia, mani hukumu ya kilimwengu au hukumu ya kisheria, sheria yake, sheria zake zote Allah tabarak wa taala ni haki, hakuna sheria ambayo ina dhulma ndani yake. Lakini wale wasiokuwa Allah, wale ambao wanaabudu kinyume chake Allah, walladhina yad'una min duni, na wale ambao wanawaabudu kinyume chake asiyekuwa yeye Allah tabarak wa taala, la yaqduna bi shay, hawahukumu kwa kitu chochote, hawana haki wao, hawana hukumu katika ulimwengu wala hawana hukumu katika sheria, hukumu ya haki. La yaqduna bi shay'in, hawahukumu kwa chochote katika haki.
Inna Allaha huwa as-sami'ul basir, hakika Allah ni mwenye kusikia mwenye kuona. Kwa insha Allah katika darasa yetu ya kesho tutaendelea na awalam yasiru fil ard fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim kanu hum ashadda minhum quwwatan wa atharan fil ard faakhadhahum Allahu bidhunubihim wama kana lahum min Allahi min waq. Hivi hawatembei katika ardhi wakaona vipi ulikuwa mwisho wale ambao walikuwa kabla yao? Hao walikuwa ni wakubwa zaidi kuliko wao kwa nguvu na athari katika ardhi, lakini aliwahilikisha Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya dhambi zao, na hawakuwepo kwao na adhabu ya Allah, hakuwepo kwao wao na adhabu ya Allah mwenye kuwakinga, hakuna aliyewanusuru. Walikuwa na nguvu na walikuwa na athari kubwa katika ulimwengu kuliko sisi, lakini walihilikishwa. Hiyo ndio aya 21 ambayo tutaanzia kesho insha Allah. Asante kwa fadhila التوضيح على يدي الله حيث علمتنا جزاك الله أن الله تعالى يقضي بيساره. Hadithi ndio inazungumza hivyo. Kitawili wanaochuoni wameeleza kwamba kwa mujibu wa hadithi kilta yadayhi yamin, lakini pia imekuja hadithi ya kuonyesha kwamba yaqbidhu as-samaa biyamini wal arda bishimalihi thumma yahuzzuhunna wa yaqulu ana al-malik, mimi ni mfalme. Lakini pia imetafsiriwa, imefanya jamu ya hadithi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mikono yake yote ni ya kuume, wa kushoto wake pia ni wa kuume. Vipi? Kwani yeye yuko vipi? Tutakujua sisi itakuwaje mikono yote ya kuume? Kwani yeye ikoje? Kama hujui ikoje basi tosha hapo hapo. Ili utakujua kwamba ikoje mikono yake, basi tuambie kwanza yeye ikoje. Labda ulishajua kwamba ikoje, kwa sasa utakujua mikono yake ikoje. Kama hujui hilo basi kunyamaza kimya tu, kuamini mikono tuijua ikoje, hatujui. Wallahu ta'ala a'lam. Lafzi hilo pia limekuja katika hadithi niliyotumia, na hiyo ni hadithi nimetaja. Thumma yahuzzuhunna wa yaqulu ana al-malik subhanahu wa ta'ala.